Mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa ambaye ni Mange wa Kimambi, Hamisa Mobetto, Ally Kamwe na Rick Ross, Ricky Forever. Moja ya posti ambayo ameposti Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu, ameweza kuposti picha ya Ally Kamwe, akaposti picha ya Rick Ross na Hamisa Mobetto. Baada tu ya tukio hili kuendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii baada ya Rick Ross kumunfollow Hamisa Mobetto, wadau mbalimbali wamekuja wakazungumzia issue hii, lakini Mange Kimambi naye ameona asipitwe, amekuja akatia neno kuhusu hiki kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Amekuja akaandika moja ya ujumbe wake safi kabisa baada tu ya kuposti moja ya posti hii, akasema kwamba baada ya tetesi ya Hamisa kutoka kimapenzi na Ally Kamwe, Rick Ross kaamua kumunfollow kabisa Mobeto. Kumbe mwana ana wivu namna hii. Baada tu ya tetesi kuwa bana, kipenzi chako, mpenzi wako, kichunda chako, nyonga mkalieni wako, siku hizi anatoka na dogo mmoja ambaye anaitwa Ali wa Kamwe. Rick Ross akaona da, isiwe kesi, hebu acha nimwachie dogo na yeye amalizie kilichomo. Lakini Mange Kimambi anasema kwamba kumbe mwamba na yeye ana wivu kiasi hiki. Huo ndio ulikuwa ni ujumbe wa Mange Kimambi baada tu ya kuweza kuiposti moja ya posti hiyo kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, akisema kwamba baada tu ya tetesi hizo kusikika, ameona avunje ukimya na kumwunfollow. Wadau mbalimbali wameandika komenti zao kwenye ukurasa huu wa Mange Kimambi baada tu ya kuposti moja ya issue hiyo, baada ya kuposti moja ya tukio hilo ambalo linaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Kila mbea amezungumzia tukio hili, kila mtu huku Instagram pamekuwa pamoto kisa tukio hili la Hamisa Mobetto na Ali na Rick Ross, baada tu ya Rick Ross kumwunfollow Hamisa Mobetto. Hebu acha tupitie baadhi ya komenti ambazo zimekomentiwa hapa kwenye ukurasa wa dada wa taifa. Huyu hapa yeye alikuja akasema kwamba si ameshamaliza haja zake, abaki afanye nini jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna mtu atasema dada anagubu. Lakini huyu akaja akasema kwamba kuna kipindi niliwahi kusema sisi wanaume ni konyo. Mchizi limeshakula kitumbua zeni, limemuona hana jipya. Na akizingatia huyu Mobeto akaweka emoji za kucheka, ni mbongo tu, hana vibe za huko uzunguni. Huyu mjuba anaonekana ni mtu wa vibe so sana, I need you blind kama Rihanna. Hivi zile peace, kama Rihanna na zile peace kali, ila ngumu kumeza, sio ila ngumu kumeza, sio mlaini kama alivyo Mobeto. Huyu ni mtu wa hapa bongo tu. Yani Hamisa Mobetto ni wa hapa hapa, ni wa hapa hapa bongo bongo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Rick Ross ni kawaida yake, anakutumia akichoka na kuacha kama alivyofanya kwa Huda. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio kitu cha ajabu jamani, kwani kuachwa na kuunfollowiwa ni ameanza Hamisa jamani, mwacheni dada wa watu apumzike zake huko China. Lakini huyu akaja akasema kwamba sasa mtu hana faida yoyote, wa nini sasa jamani? Lakini akasema huyu hapa akaja akasema kwamba ukiona Rick Ross amekupitia hana time ya kubaki kwako. Ukiona Rick Ross amekupitia, yani ujue kabisa huyu hana muda wa kurudi, hana muda wa kurudi kwako jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika komenti yake akasema kwamba ukitaka kufanikiwa maisha yako na kuweza kutafuta na kutatua matatizo yako mbalimbali, basi angalia Insta story yangu, tangazo hili. Lakini huyu akaja akasema kwamba sasa kwani ukishakula hotelini unaenda na vyombo au unaviacha, unawaachia, wanavichukua wahudumu wanaviosha na kuwapakulia wengine. Ukishakula, hilo nalo neno jamani. Ukishakula hotelini kwani unaenda na vyombo? Si unawaachia wahudumu wanaenda kuviosha, afu mtu mwingine akija anapakulia chombo hicho hicho ulichokula. Ndio alichokifanya Rick Ross. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba, Mange Kimambi kwa sababu ni Hamisa hawezi kuzungumza mambo mengi, lakini angekuwa Zari wangu, angekuwa Zarina wangu jamani, leo yangeandikwa magazeti marefu hapa na Kimara, lakini kwa sababu ni Hamisa, hakuna gazeti lolote linaweza kuandikwa hapo. Utaandikwa ujumbe mfupi tu kama alivyofanya jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapa Mange Kimambi amefurahi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba da, nakupenda sana Mange Kimambi, huo unatupa taarifa nyeti nyeti sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na umeiba Insta, kwa nini wasikuchukulia hatua kama wewe unavyowatishia wenzako? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba demu wake kachepuka kwa Ally Kamwe jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Ally Kamwe umezua mabalaa huku. Lakini huyu akaja akasema kwamba nakupenda tu mimi Ally Kamwe, msalaba huo utaweza kuubeba. Lakini huyu akaja akasema kwamba dada ya taifa hapo anachekelea tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba utasikia anakwambia Hamisa amechafua hali ya hewa jamani. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari.